Nataka niwaambie kitu kimoja, Mwijaku hana gorofa, ile ni nguzo za kuwekea matenki. Mkienda pale kwangu mtaona, mkija siku ya uzinduzi wa nyumba yangu mtaona nimetengeneza nguzo za design ile na nimezipaka rangi ile ile ili kutopoteza maana. Nimepaka vile vile, umeelewa vizuri. Na King D amejenga hapa swimming pool juu, yule alijenga kisima. Kwa kuna utofauti mkubwa sana wakati ya King Daz na Mwijaku. Usimfananishe King Daz na Mwijaku. Alafu mnapenda sana kumleta leta kwenye interview zangu. Yuko kule eti yuko anafanya biashara kuomba misamaha nini na nini. Sasa hivi anaita waandishi wa habari, hana dili. Yaani kuna siku ameita waandishi wa habari analia kwamba tuzo zangu nimepewa, hii tuzo Baba Levo kapewa, tuzo hii Wasafi walikuwa wamedhamini, hii tuzo wameamua kuniua mimi Wasafi ili wampandishe yeye. Zikaja tuzo zingine wamedhamini, moja kati ya wadhamini ni Clown. Nimechukua tena. Alikiba kamgeuka au? Nimechukua tena pale pale Clown, Kikeke ndo MC. Kule alikuwa MC Kitenge, Kikeke akiwa MC, nimechukua tena tuzo nyingine ya East Africa. So sisi hatutaki mtu akulialia. Na this time around juzi nimesikia Baba Levo anapiga kelele na boma. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, nawapa hii ndio ukweli. Wakati nasema nataka ninunue kiwanja, wanasema Baba Levo anabeti sana, hawezi kununua kiwanja. Hela zake zote zinaishia kwenye kubeti na mikeka inakufa, hawezi kupata chochote. Nilivyonunua kiwanja akasema atakiuza huyu, hawezi kujenga. Huyu kiwanja atakiuza, hawezi kujenga. Walivyoona nimeshusha nondo na kila kitu, nikawapiga mklipu mmoja, niko na watoto nini, watu wanachafuka kwa hela zangu. Wakaona hatomaliza huyu. Sasa imekuwa wanapanda, nikimaliza watasema atauza. Sasa kwa siwezi kuzuia watu watafanya watu wasiongee, au sio bwana? Mimi ninachokifanya na natoa surprise hapa hapa, wala sifichi. Juzi nilikutana na mzee wangu, mzee GSM, mzee Ghalib, akanipongeza, akaniambia Baba Levo unajenga na nafurahishwa na namna unavyojenga. Changamoto iko nini? Nikamwambia mzee, najenga 70 kote inafanana na nyumba ya Mwijaku, nahitaji nondo za kutosha, na najenga swimming pool chini na juu zinahitaji nondo za kutosha. Akaniambia unataka nondo za shilingi ngapi? Nikakosea hela. Nikataja milioni 35, akasema hapo hapo. Akamwagiza hapa mpe nondo. Nitia nitaje za milioni 100 mdogo wangu, bali na kuna mistake. Fanya mistake mbele ya Ghalib GSM. Au sio bwana? Lakini nilipotoka pale, wakati naenda Marekani, niliitwa na waziri mkuu wa nchi yetu hii, Mzee Kassim Majaliwa, mtu wa maana kabisa. Akaniambia Baba Levo, nafurahi sana kuona unajenga. Unataka nini nikusupport? Nikamwambia mzee, kwa sasa hivi nipe tu kwanza chochote niende kwanza Marekani. Nikirudi ndio nitakwambia nataka unisupport nini. Kwa hiyo mzee wangu Kassim Majaliwa amesema anafurahishwa na namna kazi ninayoifanya, anafurahishwa na kuona ninajenga, anafurahishwa kuona tunaisemea nchi, tunaipambania nchi. Na waziri mkuu wetu unamjua. Ni mtu amenyoka hivi mzee Kassim. Hana pinde pinde, kanyoka. So shukrani mzee wangu GSM. Yanga itafanya vizuri tu mzee, wakina Aziz Ki tumeshakomalia huku kwenye sehemu za pombe waruhusiwi kwenda shisha hapo tunawazuia wote, hamna. Sasa hivi tukikutana tunawarudisha, warudi kule nanili Kigamboni panaitwaje kule? Viki Town ni mle ndani. Kwa hiyo Yanga itafanya vizuri, usiwe na wasiwasi. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Mzee Kassim Majaliwa, walau angalau nilipata mtu wa maana sana, na Mungu akisaidia kwa level ambayo tutafikia pale, tukifika pale kwenye Vingereza vitupu pale ndio nitakuja mzee wangu tuone namna ambavyo utasupport uongee lugha ya Kiingereza na Waingereza. So all in all we are so happy. Tuna furaha, ndio maana umeona leo hii nakuja kwenye jumba la fahari la King Daz King D nikiwa nina furaha kwa sababu na mimi nafanya maendeleo. Unajua ukiwa hufanyi maendeleo, ukiona wenzako wanafanya maendeleo, unachanganyikiwa. Unachanganyikiwa unaona. Hivi unajua kuna muda mimi nilikuwa namnunia cheki kwa sababu naona anajenga nyumba mbili. Anajengaje mjinga huyu? Mimi sijajenga, nimekaa guest. Hivi unaelewa? Niona nilikuwa nachanganyikiwa na uchege huyu anawezaje? Afu anajenga Tabata. Hivi unajua Tabata we? Tabata jamani. Unawezaje? Nikageuka hivi nikasikia na Mr. Block ananiambia hata mimi najenga Tabata. Nikaona mimi na maana uwekezaji wangu umeishia kwenye mikeka kweli. Lakini this time around unajenga, unafanya kitu cha maendeleo, Kwa ukiona wenzako wanafanya maendeleo, mnakuta mnaongelea mambo ya maendeleo. Sijui kama.